Gani mtazamaji wa Rushuli TV, karibu kuyaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti hii leo, ikiwa ni Aprili 14, 2026. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kuyaangazia yale ambayo wahariri wameandika katika anga mbalimbali, ikiwemo za kisiasa, kijamii, kiuchumi pamoja na michezo na burudani. Utakuwa nami Justin Cosan mwanzo mpaka mwisho. Na sasa tuanze kuangazia katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Ukurasa wake wa mbele umeandika Dr. Mwigulu apewa zigo bei ya mafuta, ni habari ambayo ipo ukurasa wa 4. Lakini mtandao hatari vigogo wa mirungi ni habari nyingine hii ambayo imeambatana na kauli ya Aretas Lyimo, anasema dawa hizo zilifichwa kwa ustadi mkubwa ndani ya mfumo wa hewa yani AC wa basi hilo pamoja na sehemu nyingine, hatua iliyolenga kukwepa ukaguzi wa kawaida. Idadi ya kilogramu za mirungi ambazo zilikamatwa kwa mwezi Machi 2026 ni kilogramu 1267.12, sawa na asilimia 64 ya dawa zote za kulevya zilizokamatwa nchini. Sawa, habari hii utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 10. Lakini mbunge ataka tozo mpya za simu kujenga barabara. Kifo cha Marekani Zanzibar chaibua utata, mchumba ashukiwa. Habari ipo ukurasa wa 7. Lakini Trump aitisha Iran, aanzisha vita mpya na Papa Leo 14. Hii ni habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa 6. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo. Nikiachana gazeti Mwananchi Tanzania, sasa nakamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni China yang'arisha utalii Tanzania, watalii wake waongoza matumizi fedha na sababu zinazovuta wageni hadharani. Lakini kitega uchumi Kariakoo kuhudumia wafanyabiashara 4,000, mauzo bidhaa za Tanzania nchini Marekani yako juu kwa asilimia 18. Ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Watanzania wahimizwa umoja, washauriwa kuzingatia aliyosema Nyerere kuilinda nchi. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 7. Wafungwa na mahabusu 354 watoroka chini ya ulinzi 2025. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 7 pia. Lakini bunge laelezwa bandari ya Dar ilivyonoga. Bosi TSN kuwa jaji tuzo za agent. Hii ni habari nyingine. Lakini DCEA ya baini tishio jipya dawa za kulevya. Hii ni habari nyingine ambayo tutakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana gazeti la Habari Leo, sasa nakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni uhaba matibabu unavyoumiza tiba, rais wa madaktari asema tuna pengo la asilimia 69, hakuna muuguzi bingwa, wabobezi mishipa ya fahamu wanahesabika. Lakini CAG abaini mambo ya kushtua vituo vya kutolea huduma za afya. Habari hii ipo kurasa wa 2, lakini habari hii imeambatana na kauli ya CAG Charles Kichere, anasema kwa hali hii ni wazi kuwa kila daktari aliyepo anabeba mzigo mkubwa kupita kiasi, jambo linaloathiri ubora wa huduma na usalama wa wagonjwa. Na kuna takwimu hapa ambapo inaonyesha idadi ya madaktari bingwa wa mionzi waliopo ni 83, lakini idadi ya madaktari bingwa wanaohitajika ni 728. Alafu jumla ya madaktari waliomaliza kozi za utarajali lakini ajira hazijatoka ni 3,000. Na uwiano uliopo ni kwamba daktari mmoja kwa zaidi ya watoto 20,000 wenye matatizo ya fahamu. Kwa hiyo daktari mmoja anapaswa kutibu watoto 20,000. Unaweza kuona hizo takwimu namna ambavyo kuna uhaba mkubwa wa madaktari. Lakini watoto 750 waokolewa mitaani ndani ya siku 10 ni habari ambayo ipo kurasa wa 5. Mbunge asema kuwekwe tozo za simu kusaidia barabara za TARURA, habari ipo kurasa wa 2. Lakini diwani akamatwa akidaiwa kusafirisha mirungi. Sawa, lakini shehe apendekeza mbinu sahihi kufikia maridhiano nchini, aliyehukumiwa jela maisha ajitetea kortini na washinda mawakili. Habari ipo kurasa wa 19. Gazeti Nipashe limeandika hivyo. Nikiachana gazeti Nipashe, sasa nakamata gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa ni Dr. Nchimbi awafunda mabalozi wapya, awakumbusha uzalendo na kuzingatia kilichowapeleka nchi walizopangiwa. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 2. Lakini DCEA yasambaratisha mitandao mipya ya mirungi. Rostam aelekeza nguvu mradi wa Songosongo, kampuni yake Ya Taifa Gesi yanunua asilimia 49 ya hisa za Paem. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa pili. Lakini Profesa Mkenda atangaza fursa za ufadhili kwa programu za uzamili katika sayansi ya data na akili unde. Mwisho wa Kamara Simba Kasali aanza kuandika historia mpya. Hizi ni tetesi za michezo, na moja kwa moja sasa inanipa wasa wa kuangazia katika gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ni Tanzania na Slovakia kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba afanya mazungumzo na balozi wa Slovakia nchini, wakubaliana kuendeleza na kuimarisha ushirikiano katika uchumi, elimu, teknolojia, nishati na uwekezaji. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa tatu, lakini kuna habari nyingine hapa inasema mitandao mipya ya usafirishaji dawa za kulevya yabainika. Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo asema ni pamoja na kuficha kwenye mizigo ya nguo za mitumba, matunda kama maembe na kwenye mifumo ya hewa yani AC ndani ya vyombo vya usafiri. Lakini yabainisha DCEA yasema imefanikiwa kukamata kilo 1983.3 katika operesheni zilizofanyika nchini kote Machi 2026. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa tatu. Lakini Profesa Mkenda atangaza fursa za ufadhili kwa programu za uzamili sayansi ya data na akili unde. Serikali kulipa fidia bilioni 5.1 wananchi 1730 wanaopisha njia ya umeme Masasi Mahumbika. Hii ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Na sasa mtazamaji, tuangazie katika habari zile za michezo na burudani, nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ambapo yenyewe limeandika hapa filamu ya Chobwedo Simba na Yanga, rekodi za Chobwedo ligi kuu bara. Msimu wa 2024 2025 alicheza Ken Gold na Tabora United, kwa sasa yuko TRA United, hana bao lolote lakini ana assist mbili. Na msimu wa 2025 na 2026 TRA United ana bao moja na assist moja. Hizo ndo takwimu zake. Na anahusishwa kujiunga kati ya Simba au Yanga, kote wanamvuta. Aprili 15 Simba ana mchezo dhidi ya Fountain Gate atakwenda kucheza pale Sheikh Amri Abeid Karume, lakini Aprili 16 Yanga atakwenda kucheza na Mbeya City KMC Complex. Sakata la Soa wawili waibuka, hii ni habari nyingine. Na kuna ratiba hii leo ya UEFA Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya, imeandika kwa wakubwa tu, ambapo hii leo kutakuwepo na michezo miwili mikubwa. Liverpool watakuwa wanamkaribisha PSG majira saa 4 usiku, lakini Atletico Madrid atakuwa anamkaribisha Barcelona pia majira ya saa 4 usiku. Mechi kubwa kweli kweli hii. Kumbuka raundi ya kwanza Barcelona yalifungwa mbili na Atletico. Wakati huo pia PSG aliifunga Liverpool mabao mawili. Leo itakuwaje? Wacha tusubiri kuona. Sawa, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika hivyo, lakini nikikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za michezo, limeandika hapa mbunge ataka miundombinu bora Dar es Salaam AFCON 2027, KMC na Prison vita ya kujinasua kushuka daraja, lakini Makonda awaasa walimbwende. Na habari hii imeambatana habari picha hapa ikionyesha waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda akiwa na washirika wa shindano la Miss World Tanzania waliotembelea bungeni Dodoma jana. Washirika hao wanajiandaa kwa fainali itakayofanyika Aprili 19, 2026 mkoani Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini Nipashe ukurasa wa nyuma imeandika Maxi aanika siri Yanga kung'ara, mkongomani huyo ataja sababu tano muhimu zinazoifanya timu hiyo kutawala soka. Makocha 12 watimuliwa ligi kuu, wawili wa sepa. Lakini Beka asema Simba sasa gari limewaka. Nipashe Mwanga wa Jamii yenyewe limeandika hivyo na linanipa fursa ya kuhitimisha katika kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Nimekupitisha kwa uchache, lakini kwa undani zaidi unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma kwa undani zaidi. Toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Justin Kosan, asante na kwa heri.